Haleluya. Tarehe 10 mwezi wa 9 tunaendelea na kipindi chetu cha Utupe Riziki Yetu ya kila siku, sehemu ya tatu, fanya kazi kwa bidii. Tunaangalia mambo matano ya kuzingatia unapofanya kazi kwa bidii ili ufanikiwe kiuchumi ukiwa ndani ya agano la utajiri na Bwana. Na mambo haya matano tayari tumesha kuangalia mambo mawili. Moja, tumesema Mungu akidondosha wazo, anza na ulicho nacho. Anza na ulicho nacho. Tumeongea sana na tusingependa kurudia, unaweza kufuatilia vipindi vilivyopita. Jambo la pili tumesema kubali kuanza kidogo kidogo. Mafanikio ya kibiblia ndivyo ilivyo kanuni, taratibu taratibu. Mali inayokuja kidogo kidogo wanazidishiwa, ikija kwa haraka, Mithali 13, 11, 12, Biblia inasema inapotea. Ukiweka matarajio makubwa unaweza kuumiza moyo. Kwa kubali kwenda kidogo kidogo. Na pia tukasema jana Waamuzi sura ya 15 mstari wa 15 kuendelea 14, 15, 16, 17. Jambo la moja kubwa tunaonyeshwa Samsoni baada ya kuwa ameua Wafilisti kwa mfupa wa taya ya punda 1000 Wafilisti akawaua. Mstari wa 17 anasema akautupa ule mfupa wa Wafilisti, au mfupa wa taya ya punda. Na tukasema endelea kumsikiliza Mungu anavyokufanikisha. Jambo ambalo limekufanikisha leo sio lazima uendelee kulitumia kesho na kesho kutwa. Msikilize Mungu kwa hatua inayofuata. Kwa sababu ingekuwa ni rahisi kwa Samsoni kuendelea kuweka ule mfupa na kuufanya silaha yake ya kudumu. Nafikiri mfupa umeua watu 1000, hii ni silaha nzuri angeweza kuitunza, lakini Samsoni akaitupa, akaachana nayo. Na ndivyo tulivyo, tumeanguka kwenye mazoea na hayo yamesababisha tusipige hatua. Kwa hiyo endelea kumsikiza Roho Mtakatifu kwa hatua inayofuata. Na jambo la tatu ambalo nataka ulione ni kwamba hakikisha unafanya tathmini ya mali na madeni ili uweze kufanikiwa katika kazi yako na kuwa na mafanikio ya kiuchumi. Jambo la tatu la kufanya, fanya tathmini ya mali na madeni. Kwa nini? Kwa sababu utahitajika kulipa madeni. Utahitajika kulipa madeni. Hakikisha kama una madeni unalipa. Inawezekana kwa sasa hali yako sio nzuri, Mungu ataanza kukufanikisha baada ya kuleta wazo. Ili wazo ambalo likija ukaanza kufanikiwa, moja ya jambo ambalo Mungu atataka ufanye ni kulipa madeni. Ni kipaumbele kikubwa cha ulimwengu wa roho. Nakumbuka ile Kumbukumbu sura ya 28 tulisoma moja ya baraka ambayo Mungu anatupa ni kwamba utakopa lakini hautakopeshwa. Kwa hiyo kuto kukopa ni baraka. Kutokuwa na madeni ni baraka. Kwa hiyo Mungu akikubariki, unatakiwa uwe na mpango wa kuanza kulipa madeni. Ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7 unakutana habari ya mama aliyekuwa mke wa manabii na anamfuata Elisha, mume wake amekufa na anamwambia watoto wake wanataka kuuzwa. Elisha akamuuliza una nini? Angalia jibu alilotoa, alisema sina kitu. Ule mstari wa pili akasema sina kitu ila chupa ya mafuta, ila chupa ya mafuta. Na baadaye akauza, akapewa maelekezo na Elisha. Nataka tusome hii habari, so mstari wa kwanza hadi wa 7, nikupitishe kwenye yale ambayo tayari tumeyaona, halafu niweke huu msingi wa leo wa tatu ambao nasema hakikisha unafanya tathmini ya mali na madeni. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Angalia, niambie, una kitu gani nyumbani? Alafu angalia jibu la mama, akasema mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani. Alafu koma, akasema ila chupa ya mafuta. Nataka uone hapa jambo kubwa. Tumesema anza na ulicho nacho. Mama anavyoulizwa swali, kwanza anasema mimi sina kitu. Kisha sema sina kitu, na hiyo fikra ujue umejifungia kubarikiwa. Kwa sababu Biblia inasema hakuna asiye na kitu. Biblia inasema hata yule asiye na kitu alichonacho atanyang'anywa, maana kila mtu ana kitu. Mama akasema ila, maana yake akabadilisha ile sentensi yake, chupa ya mafuta. Kwa hiyo alikumbuka hii kanuni ya kwamba asiye na kitu anakuwa hana siku zote, aliye na kitu anaongezewa. Kwa hiyo sharti uangalie. Mungu akishaanza, ukishatoa sadaka kwa shukrani, Mungu akianza kukubariki atakupa kitu. Hicho kitu inawezekana ni wazo. Mama alikuwa na chupa ya mafuta akaidharau. Wanafunzi wa Yesu, Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 9, mikate mitano, samaki wawili, wakamuuliza Yesu, hivi ni nini vitawatosha au vipi umati wote huu? Walividharau. Yesu akaona vinatosha, akamwambia waketisheni watu. Mama ana chupa ya mafuta aliidharau, Akasema ila chupa ya mafuta. Anza na ulicho nacho, kama ambavyo tumejifunza kwa mama alikuwa na chupa ya mafuta. Baada ya kugundua ana kitu, ndipo unapoona muujiza ulianza kutokea. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungia mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Alafu mstari wa 5 anasema, basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanaye, hao akamletea vile vyombo na yeye akamimina. Akasema mstari wa 6, ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Na akamwambia hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Alafu angalia mstari wa 7, ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, angalia maelekezo ya Elisha. Naye akamwambia akasema, enenda ukayauze mafuta haya. Akauze yale mafuta, maanake apate pesa. Kama utakavyoanza kutekeleza wazo la biashara utapata pesa. Sasa angalia kipaumbele cha kulipa. Nenda ukayauze mafuta haya, angalia uilipe deni yako. Alafu anasema naye aliyosalia uyatumie wewe na wanao. Kwa unaona kipaumbele cha Mungu unapopata fedha kulipa madeni. Hakikisha unajitoa kwenye kifungo cha madeni. Hakikisha unajitoa kwenye kifungo cha madeni. Kwa hiyo utafanyaje au unawezaje kujitoa hapo? Unapoanza kutekeleza wazo lako la kiuchumi, moja ya kitu unatakiwa kufanya, hakikisha umeorodhesha mali na madeni ulionayo, ili utakapoanza kufanya biashara na kupata faida, kipaumbele kiwe ni kulipa madeni. Kipaumbele kiwe ni kulipa madeni. Moja ya deni ambayo tulizungumza kwenye vipindi vya nyuma ni ule mgawanyo wa matumizi ya kipato kinachopita mkononi mwako, 70% tayari Biblia imeitengea matumizi, hilo ni deni. Lakini pia watu wanaokudai fedha ambazo umekopa, vitu ulivyokopa, unapoanza kupata kipato kwa utaratibu ule tumeojifunza, unatakiwa uanze kulipa madeni. Karibu kesho tuendelea na tathmini hii. Mungu akubariki sana na uwe na siku njema. Amen.